Niwatake vile vile kwamba mnapoenda, ni matarajio yetu kwamba tunawasikiliza wale walio chini yetu vizuri, wananchi tunaowahudumia. Sasa sisi mlipa kodi hatumtilii maanani. Tumejiwekea muda wa kwenda kufanya kazi kuanzia saa 1:30 hadi saa 9:30. Watu hawaendi kwa wakati, sembuse kule mliko, wewe ndio bosi, unaenda saa 4. Na ukienda saa 4, sasa hivi kuna mitandao ya jamii, mmeongea hapa tuwawekee laptop, lakini matumizi ya ICT yanatumika vibaya. Ukienda pale unaanza kwanza kwenye magrupu yako yale uliosoma nayo, sio primary, secondary, sio mtaani, sio vitu gani, muda wa kazi unakuwa mdogo sana. Kwa hiyo nadhani ni vizuri tukatumia muda vizuri, lakini tuwahudumie wananchi wetu vizuri. Tuna ratibu haya mafunzo kwa kushirikiana na wenzetu wa TAMISEMI. Tuna matarajio makubwa na tunafanya hivyo kwa kutambua kwamba ninyi ni kiungo muhimu kati ya serikali kuu, serikali za mitaa na wananchi. Bahati nzuri ninyi ni linki kubwa sana kwenye grassroots. Ni linki kubwa sana. Kwa hiyo ukisikia serikali inalaumiwa, ninyi mpo. Ukisikia serikali inafanya vizuri, ninyi mpo.
Lakini lingine ni kusimamia swala la nidhamu na utumishi wa kuongeza tarafa. Sheria inasema we ni mwakilishi wa katibu tawala wa wilaya kuongezeka kwa tarafa. Moja ya majukumu ya katibu tawala wa wilaya ni kuhakikisha mamlaka zote za serikali kwenye ngazi ya wilaya zinatimiza majukumu ya kiutumishi na kuzingatia sheria na taratibu kwa mujibu wa sheria zilizoanzisha utumishi wa umma pale na taratibu zingine zote. Wewe majukumu hayo yamekupa kuongeza tarafa. Tarafa yako ina nani, mtu gani yuko pale? Mfuate. Mbona wakati wa kuchangisha michango unakwenda TANESCO yuko kwenye tarafa yako? Unakwenda wapi? Hivi lini wewe kwenda na kuangalia je, taratibu za kitumishi zinafuatwa? Wewe ni governor katika eneo lile. Umesimamia kwa mujibu wa dasi. Hivi dasi anashindwa kuingia TANESCO kuuliza swali? Dasi anashindwa kwenda kwenye mradi wa maji autoe maji? Natakiwa ndio uulize, jamani wananchi wangu hawana maji, kuna tatizo gani? Ukiwa kuletea kokoro rudi kwa dasi. Mwambie mzee kule mimi sitambuliki kule.
Tumekuwa na mafunzo kwa muda wa siku 2 ambayo yalikuwa yamejikita au yamelenga kuwajengea uwezo maafisa tarafa ili waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi, lakini pia kukumbushana majukumu ambayo wamekuwa wakiyafanya ili waweze kutoa huduma bora na endelevu kwa wananchi na kwa watumishi pia.
Binafsi kama mwenyekiti wa washiriki hao nitoe ushuhuda kwenye mambo ambayo tumeandaliwa tujifunze. Mimi kwenye utumishi wangu, Mheshimiwa mgeni rasmi, nina miaka 9. Lakini nilikuwa nafanya kazi na wengine wakawa wananisifu nafanya vizuri, lakini kumbe nilikuwa nabahatisha. Kwa semina hii nimegundua vipo vilivyokuwa navifanya kwa weledi, vipo nilivyokuwa navifanya kwa mazoea. Kwa hiyo baada ya semina hii mimi naenda kuwa mtu mwingine. Kwa hiyo niseme mafunzo waliotuandalia kwa topic walizotupa ambazo zilikuwa ni topic kama 7 zimetufanya sisi maafisa tarafa tuliokuja tumezaliwa upya. Tunashukuru na tunapongeza sana.
Kazi iendelee.